Malezi, mimi naongea habari za imani eh? Malezi ya imani, mtajileaje kwa imani bila mama, bila bibi? Mtakuwaje mmeungana kitu kimoja katika imani aliyoishi bibi, aliyoishi mama? Unawezaje ukamchallenge mwenzako kati yenu na kwa upendo, kuchallengeana kwa upendo, sio kwa matusi, sio na nini na ukubwa, sio mimi ni first born au mimi ni second born au mimi ni padre. Mkawa kitu kimoja, mkaanza kuwalea wajukuu hao na katukuu hako, na familia inavyozidi kuwa pana itakuwa pana tu. Na hiyo rangi nyeupe nyeupe ambayo mlionayo, hata Baba Benson ni mweupe mweupe, itazidi kupungua. Yaani maanake upana wa familia ile rangi inazidi kupungua pungua, ule uope weupe. Kwa sababu baadaye nimeelezwa, mimi nimeelezwa nasema nilikuwa na mashaka na Father Benson, mbona anaonekana kama mzungu kiasi fulani. Sasa hiyo siri ikatoboka leo, siri ikatoboka kwamba mama alikuwa ni mjukuu eh? Alikuwa mtoto wa Mgiriki, kitu kama hicho eh? Sasa bwana Marandu aliolewa tu kwa Marandu, lakini sio kweli aliolewa huko, yani maana yake bibi yake aliolewa huko. Lakini originally mama amezaliwa, tumeambiwa hapo Kenya mpakani hapo. Kwa hiyo tuko international hapa. Mama alikuwa international. Ala, mama alikuwa international. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye.
Mungu, libariki kaburi hili, uweke na malaika wako mtakatifu alinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba kwa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. Twakuomba usikie, uzipokee kazi zako njema. Twakuomba usikie. Naombea wote walihuzunika kwa kifo cha mama yetu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tunaombea sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba usikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tunamweka mama yetu kaburini.
Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye.
Penda kumwita kwake huyu mama yetu Elizabeti toka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni, rudie uliotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu, na mkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana.
Bwana, mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Katika ubatizo ulibatizwa, Mungu kamilishe ndani mwako ulianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Naomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Onye dị nsọ, the doer of all good things. Onye dị nsọ, ihe i kwuru ga-eme. Onye dị nsọ, the only precious Lamb of God. Onye dị nsọ, ọbata obi ya. I can't imagine what I would be without you. Go without you, can live without you. I can't imagine what I would be without you. Where I would go without you, can't live without you.
Hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikiwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo, komboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu hii ya maziko ya bibi Mama Elizabeth. Tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama yetu, mama aliyemwamini. Tunasali, tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tukiingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Bikira Maria. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Ya Mama Elizabeth. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ushushe baraka zako juu ya vyakula hivyo, ili tunapokwenda kula kwa heshima yake Mama Elizabeth tupate nguvu ya kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na Nitakutukuza nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Elisha Shaddai.
Jesus,
Oh yeah,
my God,
Adonai, only you Jesus, niwe unanitosha mimi,
Jesus,